Wana Simba, wana Simba.
Wananchi! Wananchi!
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Kama ndo kwanza kabisa unafungua channel hii, ni kusihi usisahau kusubscribe, gusa alama ya subscribe ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wanaopata taarifa na watakaokuwa wanafamilia katika channel ya JAhctive TV. Sisi tumekuchagua hapa na tutakuhudumia na taarifa mbalimbali. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia, lakini hakikisha unaendelea kushare nasi comment yako, maoni yako hapa kuhusiana na taarifa mbalimbali, lakini like na share comment yako ama share channel hii ili na wengine waweze kuhabarika na kuburudika na taarifa mbalimbali za kimichezo na za kiburudani. Ebana, kubwa na la zaidi, imelipuka vita ya wasemaji kwenye mitandao ya kijamii miongoni mwa Haji Manara pamoja na Ahmed Ally, na hii ni kuhusiana na performance zao katika matamasha la Wiki ya Mwananchi, lakini tamasha la Simba Day ambayo yameibua sintofahamu ama yameibua vita baina ya wasemaji. Sasa hii sio vita ya watani wa jadi, bali ni vita ya wasemaji kwenye mitandao ya kijamii. Ni tit for tat, ni jibu ni kujibu, andika ni kuandike. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa, kati ya Haji Manara wa Young Africans pamoja na Ahmed Ally wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hili limeibuka vipi? Na hili limekuja mara baada ya uendeshwaji ama performance ya wasemaji ambao ndio walikuwa ma MC katika kuwatambulisha wachezaji nyota mbalimbali katika vikosi vyao kwenye matamasha ya vilabu hivyo baina ya Wiki ya Mwananchi, lakini tamasha la Simba Day ambalo lilifanyika siku ya Jumatatu, lakini Wiki ya Mwananchi ilifanyika ile tarehe 6 ya mwezi wa 8 siku ya Jumamosi. Sasa mengi yamezungumzwa, lakini hili ni kwa namna ambavyo Haji Manara aliweza kutambulisha wachezaji, lakini Ahmed Ally naye alivyoweza kutambulisha wachezaji katika tamasha la Simba Day. Sasa ni nani ambaye alikuwa ni bingwa kutambulisha wachezaji? Hili ndio sakata ambalo limezungumzwa sana, lakini issue ilianzia pale ambapo sauti ya Ahmed Ally ilisikika ikisema basi ikiwa inatambulisha wachezaji na ikizungumza mengi, sauti ambayo ilionekana kwamba ni nyembamba, sauti ndogo ambayo haiwezi kufika popote. Haji Manara akisema kwamba sauti ambayo haina mamlaka ama haina hyper ambayo inaweza kuamsha vibe kwa wanasimba. Haji Manara siku ya jana akiandika kwamba mimi ndio Bugatti, acha niitwe tu Bugatti. Anasema hatujamaliza, hatujamaliza. Dadake anasema mbona mkiona watu wanakuwa na majina makubwa mnadhani sindimba sio? Anasema kazi zina wenyewe hizo, nchi hii kuna Bugatti mmoja pekee. Manara akimaliza tena kwa kuandika hatujamaliza, hatujamaliza kuliko Beauty Beauty. Hivyo ndivyo aliandika Haji Manara, na ni moja ya post ambayo ilimuibua Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, naye akaja akajibu tena kunako mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiandika kwamba mimi kufanya Simba Day moja tu umeumia namna hiyo. Wivu na choyo ni kitu kibaya sana, unaugua peke yako moyoni, tangu asubuhi unatatarika, unahangaika, mimi nakuchora tu. Asema ehe, ulitakaje sasa tukukodi uje uwe MC na kwetu, kwani hujaridhika ulivyokuwa MC kwenye kitchen party yenu? Asema kwanza nimekumbuka wewe huruhusiwi kunizungumzia mimi. Mimi ni football, tafuta saizi yako ucheze nao. Asema jiandae kuamka asubuhi kumwandalia boss chai, na anasema unyooshe kanzu yake ndio ulichobakiza. Sasa hivi unadandia kila mtu ili tukuone bado umo. Ahmed Ally ameandika hivyo kwenye mtandao wake wa kijamii, alafu chini akamalizia na hashtag ya kwamba hatujamaliza. Hivyo ndivyo ameandika. Lakini baada ya kuandika hivyo, amerudi tena Haji Manara akamjibu tena kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akasema hatujamaliza, hatujamaliza. Wanathimba, wanathimba, muwe mnaheshimu kazi za watu ndugu zangu. Elimu ndogo ni wape. Lazima uwe na passion, kisha uwezo wa kujua watu wanataka kusikia nini. Usome kwa hisia zao sio zako, kisha uwe powerful. Wachezaji hawatambulishwi kama wanawiri mkoleni au kama upo sokoni Tandika unatangaza vijora. Manara anasema kubwa, unapaswa uwe real.
na uwe wewe, sio kutaka uwe kama fulani. Kulikuwa na ulazima gani kutaja wanasimba kisa tunasema wananchi? Hebu sikia sauti ya mamlaka ikiwaita wananchi utaelewa. Hatujamaliza wanasimba, asema NB, tuepuke sauti za pink na cream ndugu zangu, beauty beauty. Hayo ndo maneno tena ambayo alilipuka nayo Haji Manara mara baada ya Ahmed Ally kuja na kumjibu katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Sasa imekuwa ikishuhudiwa vita ya wasemaji kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni mara baada ya performance zao kwenye matamasha ya Simba Day pamoja na wiki ya Mwananchi, matamasha ambayo wasemaji ndio ambao waliweza kutangaza ama kutambulisha wachezaji kunako vikosi vyao. Wewe mwenyewe unaweza ukatuambia tu kwa maoni yako kwa namna ambavyo uliangalia kati ya tamasha la Simba ama la Yanga, ni nani ambaye aliweza kuperform vizuri ama kufanya performance nzuri katika matamasha hayo?
Wananchi! Wananchi!
Wana Simba! Wana Simba!
Hatujamaliza, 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 hatujamaliza.
Shanasi komenti yako juu ya vita hii inayoendelea kati ya wasemaji Ahmed Ally pamoja na Haji Manara. Vita bado haipoi. Unaweza kutuambia unahisi jambo hili linasababishwa na nini, nasi tutaitazama komenti yako hapa, maoni yako. Usisahau pia kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na uwabariki na taarifa mbalimbali za JAhctive TV. JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.